Nimeamua kuacha yote mabaya, niishi vizuri kwa hii dunia. Nimeamua kuacha yote ambayo hata Mungu hayampendezi. Nimeamua kubadilika, maana duniani tunapita. Dunia haijabadilika, binadamu ndo tumebadilika. Wengi tumepoteza imani.
Da, yule mwanamke anamaanisha nini? Pole kwa matatizo.
Asante, ila matatizo ya kwetu wote.
Mbona sikumuelewa kabisa?
Mke wangu bwana, mimi nimekuita hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Kutokana na maugomvi ugomvi ambayo yanaendelea humu ndani kati yangu mimi na wewe. Mke wangu, kiukweli kabisa mimi nilienda kwa yule nani Rajam, na kwenda kwangu kwa kule sio kwamba nilienda kumtambia kama unavyosema mke wangu, hapana, bali mimi nilienda kumuomba msamaha kwa makosa ambayo nimemfanyia. Kama unavyojua mke wangu kwamba nahitaji kutubu ili niweze kurejea kwa Mola wangu. Sasa toba yangu haitoweza kuwa ya kweli nisiposamehewa makosa yangu kwa wale wote ambao nimewakosea, na ndio maana nikatoka hapa ili niende nikamwombe msamaha. Kiukweli kabisa mimi nilikuwa natembea na mkewe, lakini sio leo wala jana, ni muda mrefu tu. Lakini baada ya kuligundua kwamba ninachokifanya ni makosa, ndiyo maana nikaamua kutoka ili niende nimuombe msamaha ili tuweze kuishi kwa amani. Hata wewe mke wangu, naomba unisamehe sana, tena naomba unisamehe sana. Vile vile mke wangu, hata na wewe inakupaswa kwa pamoja mimi na wewe tutubu, tumrejee Mola wetu. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, ila hata mimi kuna mtu nilikuwa natembea naye na tena ni mume wa mtu. Kwenda kuomba tutoke hapa niende kwa mke wake nikamwombe msamaha, kwa sababu nimefanyia machafu sana mwanamke mwenzangu, ili hata nikija kumrudia Mola wangu haipokee toba yangu.
Mbona nilikuamini sana, natafuta amani navuna uadui. Oh, navaa ngozi ya kondoo ndani ni chui.
Baba, ni kweli mimi nimemfukuza mke wangu, na sio hivyo tu, kwa sasa mimi usihitaji nimuone nyumbani.
Rajab mwanangu, kwa nini umefikia hatua ngumu namna hii? Na kuna kitu gani kikubwa zaidi ambacho kilikushinda wewe mpaka ikafikia hatua ya kumfukuza mke wako? Na aliyakuwa unatambua baba yako mimi nipo, na jambo linapokushinda wewe ukiona limekuzidi, ungefanya mawasiliano na mimi. Kama uliona kuna uzito wa kuja kwangu, japo ungefanya mawasiliano na mimi, ningejua nafanyaje na tunalitatua vipi. Tunafikia hatua unamfukuza kabisa mke wako. Sasa je, wakati umemfukuza njiani amegongwa na gari, Kosa la nani? Na hapo hapo pia umemfukuza, limemkuta tatizo lolote lile, athari inatokea kwa nani? Na pia unafikiri madhara ambayo yatakuwa yamempata yeye, familia yake ikafahamu yamempata matatizo mtoto wao bila wao kujua na bila mimi kujua, watatuchukuliaje sisi? Unanidharau, si ndio? Imefikia hatua ya kunidharau.
Hapana baba, mimi sijakudharau, ila kutokana na ukubwa wa tatizo mimi nimeshindwa kulivumilia, na ndio maana nikaamua nimfukuze.
Mkwe,
Abe baba.
umemfanya nini mume wako?
Baba, kuna mtu alikuja nyumbani kuja kumwomba msamaha mume wangu akidai kwamba eti ametembea na mimi. Lakini baba, sio kweli. Mimi nampenda sana mume wangu na siwezi kufanya huo ujinga hata siku moja. Lakini ninashangaa mwenzangu amelipokea kama lilivyo na kupelekea ugomvi mkubwa sana. Alitaka hadi kuniandikia talaka, lakini kwa bahati nzuri walitokea mashehe wakamsihi, wakamlai sana, ndo akaacha na akaamua kunifukuza.
Sasa kama ndivyo hivyo hivi, unafikiria ni kitu rahisi kabisa mwanangu, mtu atoke direct aje kukwambia swala gumu kama hilo? Wewe unaona ile swala ni la kawaida? Na ni mwanaume gani ambao unaona ana uwezo wa kuvumilia na kukabiliana na hiyo hali akatoke hivi direct mpaka kwa akaja kukwambia neno kama hilo? Hivi uone kama huu ni upuuzi au ni mchezo tu fulani ambao unatendeka hapo? Na kama kweli hiki kitendo kipo, lazima ungetambua. Nataka nikwambie kitu mwanangu. Hawa watoto wa kike hawana siri na hawana uwezo wa kukabiliana na kitu chochote hapa, na hawana nafasi pia ya kumiliki hata wanaume wawili. Na maana akisha miliki mwanamume mwingine lazima atakuwa na mabadiliko. Wewe uliona mabadiliko gani mwanangu? Au unavyodhani wewe mwenyewe Rajab, kwa swala kama hili ungeweza kwenda kumwomba radhi mwanaume mwenzio nyumbani kwake? Kilichotakiwa wewe ilibidi uchunguze kwanza. Rajab, sitaki uendelee tena upuuzi kama huu. Sasa hivi fatana na mkeo, rudi naye nyumbani mkafanye maisha yenu.
Baba, mimi nakuheshimu na wala sihitaji nikuvunjie heshima, ila kutokana na hili na kwa hasira nilizonazo kwa sasa, huyu mimi sihitaji nimuone nyumbani. Kama kubaki, bora aendelee kubaki hapa hapa. Atakaporudi nyumbani kwa sasa, mawili, mtakwenda kunifata mimi jela au mtakwenda kumtoa yeye hospitali.
We Rajab, mbona mtoto unakuwa jeuri sana namna hii? Mkwe wangu, mimi nikuondolee shaka juu ya hili. Huyu kichwa chake sasa hivi kimeshachanganyikiwa. Wewe utabaki hapa na mimi mpaka atakavyomaliza matatizo yake, utarudi kwa mume wako, na nitaendelea kuwasiliana naye vizuri, na imani hakitoharibika kitu chochote. Kwa jisikie kama hapa upo nyumbani, hapa ni kwako. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Habari yangu shekhe mzuri. Lakini shekhe, leo ndo nimekuja kukubali ule msemo ambao ulikuwa unasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani, na msemo mwingine ambao Mwenyezi Mungu alikuwa anasema kwamba mzinifu ataoana na mzinifu mwenzie, ndo yaliyonikuta mimi sasa.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Shehe wangu, unajua nilikaa na mke wangu nikawa nazungumza naye, nilikuwa nampa darasa kidogo kuhusiana na masuala ya dini. Kama unavyojua kwamba ninahitaji au ninatubu ili niweze kurejea kwa Mola wangu, na vile vile nilikuwa namuomba msamaha kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Sasa jibu la mke wangu akasema, mimi nimekuelewa mume wangu, na kwa kuwa umetaka wote tutubu, basi wacha nami nikwambie ukweli. Mimi nikasema basi sawa, haina shida. Akaniambia na mimi kuna mwanaume mwingine naishi naye tofauti na wewe mume wangu.
Subhanallah.
Basi kiukweli hilo jambo linanichanganya kichwa changu, sio siri shehe wangu.
Kwa hiyo wewe baada ya kusikia hivyo ulichukua hatua gani?
Shehe, mimi nachukua hatua gani hapa ikiwa la kwangu tu hili halijaisha, lije hili tena eti niseme labda nilichukulie maamuzi? Ah, hapana, kiukweli. Yaani hata kama ingekuwa ni wewe, mimi na imani usingeweza kufanya chochote kwenye hili.
Pole sana ndugu yangu, kwa sababu huo umeshakuwa mtihani. Lakini hata hivyo mimi nilienda kwa Rajab kwa mara nyingine, lakini kwa bahati mbaya nimefika nyumbani kwake sikumkuta, ila naahidi kwamba natakiwa nirudie tena, lengo kupata suluhu ya hili tatizo. Na nikuombe tu kwanza tulimalize hili la kwako, kwa sababu ndo tayari lilishaanza, alafu kisha tutarudi hili ulilokuja nalo leo.
Sawa sawa kabisa.
Pole sana. Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Asante bwana. Mimi niko naelekea zangu msikitini.
Basi tuanze tu msikitini.
Karibu.
Fungua bwana. Niambie bwana.
Safi vipi mwana?
Fresh. Niambie.
Niambie.
Safi. Mguu wako bwana.
Ah, karibu.
Hamna, siingii ndani. Vipi lile swala lako? Umefikia wapi? Ushampeleka kituoni jamani?
Ah, ile swala bwana, mimi bado nalifanyia kazi, lakini mpaka sasa hivi bado sijampeleka kituoni. Na sababu ya kuwa mpaka sasa hivi sijampeleka kituoni, mimi nina malengo kwamba nikutane naye yule jamaa, niongee naye. Kama kweli yeye anataka nimsamehe, basi akubali kwamba kesi niipeleke kituoni, na tukifika kituoni yeye akakiri kosa, akakubali kwamba kweli ametembea na mke wangu. Akikubali hapo tu, mimi napeleka kesi kituoni.
Sikiliza Rajab, nikwambie rafiki yangu. Unahisi utapata muda wa kukutana naye? Unajua huo ni ufala rafiki yangu. Huwezi kukutana naye Rajab. Maumivu ninayoyapata mimi Rajab kwa hili swala alilokufanyia yule mshikaji sio madogo. Naona kama Rajab hii kesi na kushinda. Hili swala lishakushinda. Niachie mimi nilifuatilie.
Nandi, Sikiliza nikwambie rafiki yangu, vitu vinaenda kwa target.
Naam.
Sawa? Yaani kila kitu mtu unatakiwa utumie akili. Tatizo lako wewe una haraka. Sawa? Mimi ili jambo nataka niliendeshe taratibu, mdogo mdogo. Yaani yule jamaa mimi nataka nimuoneshe kweli. Sio kwamba ili jambo alilonifanyia mimi nimefurahiwa. Lakini ina maana kwamba mimi nataka nimfanyie kitu ye mwenyewe ataona. Yaani wewe mwenyewe utafurahi.
Sasa Rajam, sikiliza nikwambie rafiki yangu. Yule jamaa si alikuja na shehe? Alikuja na shehe. Naenda mpaka kituoni. Akikataa kuthibitisha, tunamfuata shehe. Unadhani shehe atakataa kuthibitisha? Yule si mtu wa Mungu? Yule mtu wa dini hawezi kukataa kuthibitisha. Tunapiga hela.
Yaani mwanangu wewe tulia. Mimi vitu na viseti na viseti. Yaani yule pale akisha kukubali kuthibitisha kwamba mimi nampeleka. Yaani akikubali tunaenda polisi, tunafungua kesi, mambo yanaendelea.
Sawa.
Yaani bro yule mimi nampiga hela nyingi.
Mimi nimekukubalia rafiki yangu.
Kuacha yote ambayo hata Mungu hayampendezi. Nimeamua kubadilika, maana duniani tunapita. Dunia haijabadilika, binadamu ndo tumebadilika. Wengi tumepoteza imani, badala Mungu tunamwabudu shetani. Yani bora hata muumini muhuni kuliko kumwamini anayekesha msikitini. Oh, oh. Natubu ya Rabbi, nisamee, nisamee, nisamee. Natubu. Oh, oh. Dunia ina mambo mengi mengi nimejifunza, simwamini mtu kwa macho, yula ni kuonyesha tabasamu. Naweza kutanga adui yako, rafiki yangu, nini umefanya? Mbona nilikuamini sana, natafuta amani navuna uadui. Oh, navaa ngozi ya kondoo ndani ni chui. Oh, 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 oh,
Natubu.
oh, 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 oh,